Akiongea na EATV, mmiliki wa nyumba hiyo Gabriel Makupa anasema moto ulianza kwenye chumba cha dada wa kazi na baadaye ukaenea kwenye nyumba. Walijitahidi kuuzima lakini hawakufanikiwa mpaka jeshi la zimamoto na uokoaji lilivyofika.
Nilikuwa nimelala, mtoto anajiandaa kwenda shule. Kwa kaja akaniamsha, baba baba baba, chumba cha dada kinawaka, kuna moto. Kwa hiyo nilivyotoka hivi nikaenda nikaangalia, nikaona kweli moto umeanza. Lakini umepanda juu, ndio umeshashika kwenye pazia, umeenda juu. Kwa hiyo uzo moja na maji, kwa hiyo nikawasha pampu, nikaambia nikaingiza mpira ndani tuanze kuuzima. Hapo hapo nikaenda nikachukua ndoo, bwana tuanze kuzima. Lakini ile wakati naenda kuchukua ndoo narudi nakuta mtoto nadhani IC ndio ikalipuka. Kwa hiyo kitu moto ukaongezeka. Kwa hiyo ulipoongezeka pale, kwa hiyo ndio ikabidi tutoke nje. Ndani tuko watano, kwamba ni mimi na mke wangu na watoto watatu.
Na hapa anaelezea mali zilizoteketea.
Kama unavyoona eneo hakuna kitu tulichoweza kukitoa. Kwa sababu by time moto unaenda nilikuwa naamini bado una control kwamba naweza kuzima. Kwa hiyo yani kufikiria labda kutoa kitu akili iko, kwa sababu ilikuwa ni kupambana na moto. Na mali zikuweko, mimi napenda kupiga picha za wanyama za nini, kwa hiyo kamera zangu nini zimeungua. Kamera sio chini zaidi ya 8, zaidi ya 8. Kama moto uko hapo, vyeti vyako, passport, kwa hiyo unaanza ni yes, yani unaanza upya. Gari imenusurika moja, ziko gari tatu. Kwa hiyo gari moja ndio imepata moto, lakini ya tisa inawaka.
Joyce Muro, mmoja wa majirani, anaelezea namna ambavyo nyumba hiyo ilivyoteketea.
Baada ya moto kuanza, majirani wamejaribu kusaidia, baadaye wakaja zimamoto. Zimekuja faya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio wameweza kweli kufanya hilo jambo likaisha. Isipokuwa tunasikitika sana kwa jirani yetu kupata tatizo kama hili. Mimi pia limeshawahi kunikuta.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mlalakuwa amekiri tukio hilo kutokea mtaani kwake, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari na kushirikiana yanapotokea majanga.
Lakini tunaomba tahadhari ziendelee kuchukuliwa kwa sababu maeneo yetu yana matatizo ya nyumba kuwa karibu karibu. Kwa hiyo tunawashukuru zimamoto kwa sababu walipofika waliepusha madhara ya maeneo mengine au nyumba zingine ambazo ziko pembezoni mwa lile eneo. Kwa hiyo tunawashukuru wote na tunawashukuru na waandishi wa habari ambao walifika pia kwa ajili ya kuendelea naye kumpa pole.
Mtazamaji wa EATV, kama ambavyo unaona nyuma yangu, nyumba hii imeweza kuteketea na hamna kitu ambacho kimeweza kuopolewa. Lakini kitu kizuri ambacho tunaweza kusema ni kwamba kupitia ajali hii hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kupoteza maisha, kitu ambacho kila mtu ambaye ametamani kusikia kwamba hakuna madhara makubwa ambayo yalisababishwa na ajali hii, ukiachana na mali ambazo zimeweza kuteketea zote kwa ujumla wake. Nikiripoti kutoka hapa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Mariam Shabani, EATV.